Musalia juzi alituambia mzuri sana, eti yeye 2027 eti bado Ruto atakuwa hapo. Mimi nataka kuwauliza Musalia, surely, yaani viongozi wanapanga jamii zao vile watachukua uongozi 2027. We bado umekatalia William Ruto eti atakuwa rais 2027. Yaani kuna Mkenya mwenye atakuwa kumbavu tena kuchagua Ruto. Na hii hali yenye mko nayo, unajua amebaki na miaka 4. Saa hii ya kwanza tumeshatoa miaka 4 amebaki nayo. Nyinyi mkiona, mimi acha niwaulize, mkiona William atatushinda 2027?
Nani atacompete naye?
Kwani ati nani atacompete naye? Si baba atacompete naye? Kwa nafikiria baba akufi saa hii. Raila atakuwa kwa ballot. Mtu asiwadanganye bwana. Hakuna mtu mwingine atakuwa kwa ballot isipokuwa Raila Amolo Odinga. The fifth president of the Republic of Kenya, His Excellency Raila Amolo Odinga.
Amolo Odinga.
Niliwaambia huyo mwingine ni nani?
Others.
Ni conman.
Hata wewe.
Nawaambia ukweli. Na kama sio conman, wacha niwaulize kama Ruto sio conman. Saliwa promise nyinyi. Saliwa promise. Saliwa promise.
Eh.
Eti atawatoa wapi?
Bottom up.
Atawatoa chini. Awaweka hapo juu. Kwani yeye sio conman?
Si ni conman.
Si ni conman? Kwanza ni conman mbaya sana. Unajua mtu akitaka kukukoni anakuanzianga tu, anakaanga karibu na wewe. Anakuangalia, anakuangalia, akiona wewe ni kumbavu, unaingia box. Sasa aliona nyinyi wajinga. Sasa saa hii alishawakona kwa hapo juu, anakuja kuambia eti kila mtu ashughulike na hali yake.
Kaingia box.
Sasa mimi nawauliza nyinyi mtashughulikia na hali yenu aje bwana?
Siona.
Na hali yenu yeye ndiye alichukua. Sasa alichukua hali yenu akaenda nayo akakaa huko State House. Alafu baadaye nawaambia nyinyi mjisaidie. Mnajisaidia aje? Mimi niliwaambia Wakenya, nyinyi Wakenya ni wajinga, mimi ndio mwerevu, mkakataa. Mimi sikuwahi pigia Ruto kura. Hata nilikuwa ninaangalia, siku moja nilikuja kuona ati bibi yangu ameanza kusema Ruto Ruto before tupige kura. Nikamwambia utaenda kweli. Sababu siwezi kukaa na mwanamke, nataka kuniletea shida. Nianze kununua, nishindwe kununua unga, nishindwe kununua mavazi kama saa hii. Siku hizi hata tunasaidiana na bibi yangu kuvaa nguo. Sababu nimeshindwa kununua nguo. Si ako na longi. Kwani kuna shida?
Lakini mle ndani ni mwanamke.
Ay, mimi sitaki kujua, bora na sana vaa longi kama mimi. Tunasaidiana hiyo longi. Lakini tunasaidiananga kwa jeans. Sababu wewe nakuuliza nguo ya bei imeongeza, wewe utaenda kununua nguo?
Huwezi.
Utatafuta mtoto akule ama utaenda kununua nguo? Ukiona yako imeraruka, saidiana na bibi, sababu bibi anavaa longi.
Kwa hivyo unavanga baika
Bibi sana anavaa longi, tunasaidiananga upande wa longi.
na baika na baika.
Baika ni yake, tunasaidiana maneno ya longi. Akivaa longi, mimi navaa longi, hiyo yake tunasaidiana. Sababu Ruto si ndiye ameamua tukae hivyo bwana. Hakuna maneno ingine. Sasa nyinyi wote vile mko hapa, msiende kununua manguo. Siku hizi wanawake wanavaa longi, msaidiane kuvaa longi. Ndio at least ufanye saving, ufanye saving. Bure my friend, utai save. Hata saa hii rent imetushinda kulipa. School fees imetushinda. Ukienda saa hii nilikuwa napeleka mtoi wangu msichana shule. Nikaenda nikaambiwa fee structure my friend, nilimwambia mwalimu. Yaani playgroup awacha akaekae kwa nyumba. Nimeshindwa hiyo hata kulipa hiyo pesa. Alafu niambie ati Ruto atatushinda 2027. Aki na kona gani? Na mimi wacha niwaambie wale watu wanakaanga na Raila, wanadanganyanga Raila. Sisi ndio tutakaa na Raila. Ruto akijaribu kuiba tu kura hivi pap 2027 tunachukua Raila tunamweka kwa store na tunafunga. Sasa kanuke. Kuna maneno ingine bwana. Unajua wale wanakaa na Raila ndio wanaogopanga. Raila tuta 2027 tutamweka tu hapa kwa store. Tuweke kufuli, aonekani na mtu mpaka hii kitu tuichukue. Bure Ruto ukikaa hivi kona ambayo kuwe mpole, my friend atakukanyaga utashangaa. Kama saa hizi unaona vile alipigia baba ukona, kona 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 kona, baba akanyamaza. Baba angeamka tu asema hapana, nimekula hii kitu. Hakuna. Saa hii baba angekuwa rais. Lakini sababu baba mwenyewe alikuwa amenyamaza sana. Angetuambia mapema.
Uone kama hii kitu baba angechukua. Wacha bwana, saa hii nyinyi wa Kenya, mimi nawaambia ukweli, tafadhali mtoke nje, mtoke nje. Mimi nawaambia tu ukweli, watoke maandamano, hakuna kitu kingine. Sisi tuko njaa. Mimi hata sijakula lunch leo, mimi nawaambia ukweli.
Kwa ndaa nani akuletea?
Sasa nitaletewa na maisha imekuwa, nitatoa wapi pesa? Ruto hajanipea kazi. Sasa wewe utakula utapata wapi pesa kama huna kazi? Ruto kazi yenye anatupea ni mjengo. Hii mwili yangu inaweza inua mawe ya 9. Mimi sijiwezi bwana. Nikiinua mawe ya 9 kesho ndaenda hospitali. Na hospitali yenyewe William Ruto ametoa kila kitu ati ujisaidie. Sasa na mimi ni mtu wa bottom. Sasa nitajisaidia aje my friend?
Tena ni wa bottom up.
Nitajisaidia aje? Na mimi ni mtu wa bottom, nitajisaidia aje? Linda mama imetolewa.
Baba care.
Baba care ni ya baba yetu Raila Amolo Odinga. Wewe wacha kuhesabu. Sasa saa hii Linda mama imetolewa. Na mimi mtoto wangu alizaliwa na hiyo Linda mama. Sikulipa kitu my friend. Saa hii nikipea bibi yangu mimba tena ati nianze kujipanga hospitali, hiyo kuzazi ikae. Sasa nyinyi mtazaa kweli? Saa hii ni kukula tu tamu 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 tamu. Ukisikia mtoto kimbia, hakuna maneno ingine. Na mimi niwaambia wanawake mtakaa single saa hii. Wale wanawake, mimi nawaambia ukweli. Ukisikia tu uko na mimba, hey, mama enda tu utoe, sababu hakuna mwanaume atalea. Uchumi ni mbaya, uchumi ni mbaya. Hakuna mwanaume atalea huyo. Mwanaume alisikia utamu anakimbia. Hakuna kitu ingine, atakimbia. Sababu wewe niambie saa hii mtu akuje kuniambia ako na mimba na sikuwa na mpango nayo. My friend, nakwambia jisote. Siwezi. Si ndio? Asanteni.